Mambo madai manne bila ya manne, kwa maana ni lazima ya kwamba vitu hivi huwezi ukavifanya kwamba kusema kwamba unataka kufanya mambo manne ikiwa haya mambo manne mengine unayo. Hapo itakuwa ndugu yangu Muislamu unajidanganya nafsi yako na utahamaki ya kwamba unatarajia kupata yaliyokuwa mazuri. Sasa jambo la kwanza anatuambia Hatim al-Asam, man iddaa hubba Allah, yoyote yule mwenye kudai ya kwamba anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya kwamba walam yantahi, na wala hajaacha na wala hakukoma, an maharimillahi ta'ala, kufanya yale ambayo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi mtu huyu fada'awahu kadhibu, basi madai yake yatakuwa ni ya uongo, kwa sababu tunasema tu ya kwamba tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika kumpenda huko walam yantahi an maharimillahi ta'ala, bado hatujaacha kuyafanya yale ambayo aliyotuharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mengi tunayoyafanya katika jamii zetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamisha kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia katika Ali Imran katika aya ya 31, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, sema ikiwa kwamba mnasema kweli ya kwamba mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi, kwamba tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyotuamrisha na yale ambayo aliyotukataza ya kwamba tujiepushe nayo. Ikiwa kwamba mtafanya hivyo, basi napo Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbukumullah, naye Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, atakupendeni tena, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe madhambi yenu mliyokwisha kuyafanya. Lakini bado tunasema tu kijuujuu katika midomo yetu, lakini katika nyoyo zetu ni kinyume na vile ambavyo tunavyotamka. Tunasema kwamba tayari tumekwisha kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, tunampenda Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ya kwamba ndo bado ndo kwanza tupo tunafanya yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuharamishia na yale ambayo aliyotuamrisha hatuyafanyi. Utakutia kwamba unadhulumu watu, kwamba wewe tayari unadhulumu watu katika mitaa yako, katika ofisi zako unazozikaa, unazofanya kazi, lakini bado elewa ya kwamba ndugu yangu Muislamu, halafu unapenda kwa unasema ya kwamba unampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi ni kweli itakuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala au unajidanganya mwenyewe nafsi yako? Bado itakuwa hapo hujampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Ili umpende Allah subhanahu wa ta'ala, basi jiepushe na yale ambayo aliyoyakataza. Tumeambiwa kwamba tusidhulumu, lakini bado ndo kwanza tunadhulumu. Hivi ni kweli itakuwa unampenda Allah au bado ndo kwanza unacheza shere? Tumeambiwa kwamba tusimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba alla tushiriku billahi shay'a, kwamba msimshirikishe Allah na kitu chochote, lakini sisi leo ndo kwanza tumefanya utega uchumi. Hivi kweli itakuwa unampenda Allah subhanahu wa ta'ala kikweli, dhati ya kumpenda, au unajidanganya tu? Tumeambiwa ya kwamba tusiibe, lakini leo ndo kwanza tumepamba moto tunaiba, kiasi ambacho mpaka imefikia hatua ya kwamba tunauana. Tumeona ni jambo la mchezo, wakati swala hili tumekatazwa kwamba watu wasiuane, lakini ndo kwanza tumeuana bila ya sababu yoyote.
Sheria ipo inaeleza kwamba iwepo itakapokuwa kwamba labda mtu kaiba afanywe nini. Sio kwamba tuchukue sheria mikononi mwetu ya kuweza kumkata kichwa. Bado ndo kwanza tutakuwa, ndugu zangu Waislamu, tunafanya yale ambayo tuliyokatazwa, hatujakuwa kwamba tukawa tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ile haki ya kumpenda. Na vile vile kwamba na kwanza katika jamii zetu tunafanya masuala ya uzinifu, tunaona ni jambo la mchezo, wakati Allah mwenyewe tayari amekwisha tukataza kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, kwamba tusikurubie zina, na ni njia mbaya kabisa. Lakini ndo kwanza mimi na wewe tunaona ni mambo mazuri tunayoyafanya, lakini elewa ya kwamba bado itakuwa unajidanganya mwenyewe katika nafsi yako. Kwa nini tufuate haya ambayo tumekatazwa na yale ambayo tuliyoamrishwa tuje tusiyafanye? Tunachotegemea nini na wapi tunaelekea, na kile tunachokitarajia kwamba tukivune tutavuna nini? Sasa ni lazima ndugu zangu Waislamu, ikiwa ya kwamba tunampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala kikweli, na iwapo kwamba hatujaacha kujiepusha na yale ambayo aliyotukataza, fada'wahu kadhibu, basi madai yake mtu huyo yatakuwa ni ya uongo. Lakini pia waman iddaa hubba nabii alayhi salam, na yule ambaye anayedai ya kwamba anampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini ya kwamba mtu huyo anasema anampenda, wakariha alfuqaraa walmasakin, lakini tahamaki ya kwamba anawachukia mafukara pamoja na masikini, fada'awahu kadhibun. Pia mtu huyu kwa mujibu wa Hatim al-Asam anatuambia kwamba madai yake yatakuwa ni ya uongo. Huwezi ukampenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ukakutia kwamba wale ambao kwamba umeambiwa kwamba hao wasaidie, hali ya kuwa kwamba wewe uwezo unao wa kuwasaidia, ukasema bado ya kwamba ukasema kwamba huna uwezo na huwezi ukawasaidia, halafu bado ukajidai ya kwamba unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali hapo yatakuwa madai yako unayoyasema yatakuwa ni ya uongo. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu Waislamu, kila mmoja wetu katika mambo mawili haya ambayo tuliyokwisha kuyazungumza, ni lazima kwamba aweze kuwafanyia kazi na kujiepusha na haya mambo ambayo tuliosisitizwa kwamba tuweze kujiepusha nayo. Huwezi ukampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa bado hujajiepusha na makatazo yale mambo ya haramu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima kwamba uweze kumtia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba anapompenda mja basi fadaa Jibril, humuita malaika Jibril akamwambia kwamba huyu ninampenda, basi na wewe fahabibuhu, basi nawe mpende. Basi malaika Jibril naye humpenda kwa kuonesha kwamba huyu mja huyu amependwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kwamba anafuata maamrisho aliyoamrishwa na anajiepusha na makatazo aliyokatazwa. Basi malaika Jibril naye hunadi katika mbingu akawaambia kwamba huyu amependwa na Allah, nanyi mnatakikana kwamba mumpende. Sasa hivi ndivyo namna yanavyokuwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwapenda waja wake. Lakini sisi bado hatujampenda Allah wala hatujampenda mtume, bali ni madai ya kwamba katika nafsi zetu, katika vinywa vyetu ndivyo tunavyosema tu, lakini katika mioyo yetu iko kinyume, tofauti na vile ambavyo tunavyosema.
Sasa ni lazima, ndugu zangu Waislamu, tujitahidi sana kumpenda Allah na mtume wake na kujiepusha na yale makatazo aliyokwisha tukataza. Sasa haya ni mambo mawili ambayo tutakayoyazungumza leo, na insha Allah subhanahu wa ta'ala katika Ijumaa itakayofuata tutakuja kuamalizia mambo mawili ambayo Hatim al-Asami ametuambia. Ni mambo gani hayo? Insha Allah, Allah akituwafikisha tutakuja kuyazungumza. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha alazim li wa lakum.
Muhammad, Muhammad, Muhammad.